Mbeya. Tutaanza na Mbeya City ambao ni wageni, lakini baadaye tutaungana na wenyeji Young Africans Sports Club ambapo tuna kocha msaidizi Ali Mtinge, lakini pia tutakuwa na captain Paul Nonga ambao watazungumzia mchezo huo. Kwa haraka tu mwalimu, tueleze maandalizi ya kikosi, lakini pia kama kuna wachezaji wote utawakosa kuelekea mchezo wa kesho kutokana na sababu zozote.
Kwanza tunaomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufika muda huu na tumesafiri salama kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Kiufupi ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa sababu timu iko vizuri na wachezaji wetu wako vizuri. Kiujumla maandalizi yako yamekamilika. Ni leo kuamkia kesho, naomba Mungu atuamshe salama tuweze kucheza mechi yetu kesho. Lakini pia tutamkosa mchezaji wetu mmoja katika kikosi chetu ambaye ana kadi tatu za njano ambaye ni Frank Kobela, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, wakaribishe kwa maswali. Karibu mwalimu.
Kiujumla tumejipanga vizuri. Tunajua Yanga ni timu kubwa, tunakuja kwa tukiwa tukimheshimu Yanga, lakini hiyo sio sababu, sababu mpira hauna historia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuna uhakika kesho tunaweza kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wetu na Yanga. Hatuna historia ya kwamba eti kwa sababu hatujawahi kushinda kupitia mchezo na Yanga, lakini na uhakika kesho tunafanya vizuri kwa mara nyingine.
Swali la pili. Karibu.
City kama Mbeya City tuna mfumo wetu ambao tunacheza, na mfumo ambao tunacheza kila siku ndio huo ambao tutakuja kucheza siku ya kesho. Hatutabadilika. Kwenye kushambulia tutashambulia, kwenye kuzuia tutazuia. Itakuwa ni noma kama mchezo mingine ambayo imepita. Sisi tuna matarajio makubwa kupata alama tatu siku ya kesho kwa sababu hatujawahi kupata, lakini tunaweza kutarajia kesho tunaweza kupata point tatu kwa sababu tumejiandaa vizuri na hatuna pressure yoyote ambayo inafaa tukose point tatu. Kwa hiyo sisi tunajiandaa vizuri, tunahakikisha tunapata point tatu. Mashabiki nasema tunawakaribisha sana siku ya kesho. Tuko pamoja nao kwa sababu wana support tukiwa Mbeya, nafikiri na nje ya Mbeya. Kwa hiyo wanaotoka Mbeya kuja Dar es Salaam karibuni sana. Tunawakaribisha, na wale wa Dar es Salaam au wa mikoa mingine pia tunawakaribisha kuja kushabikia timu yao. Hii ndio timu yao ya Mbeya ambayo inawakilisha mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawategemea kama mchezaji wa 12 nje ya uwanja. Karibuni sana.
Wakati wako sasa kuzungumza na wanahabari ukiwaeleza vile ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Young African kesho.
Kiujumla tu sisi tumejiandaa vizuri, tuko poa kabisa mpaka sasa hivi, na mwalimu ana game plan yake ambayo kashatuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kuja kucheza na Yanga, kwa sababu tunajua kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, hivyo mwalimu katuelekeza namna gani tuweze kuja kupambana nao kwa ule ubora wao, lakini pia katuelekeza makosa yao ili tuweze kuja kuwaadhibu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani, kwa sababu tunajua Yanga ni timu nzuri na wao katika piki nzuri, lakini sisi pia vile vile tupo katika fomu nzuri. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa ni mgumu na wa ushindani, kwa sababu kila timu inataka kupata matokeo na sisi tuna uhitaji wa matokeo zaidi wanavyohitaji wao. Yeah.
Sawa, asante Paul Nonga, umeelezea kwa kifupi lakini imeeleweka sana, na sasa niwakaribishe wanahabari maswali.